Anaona hivyo.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv, mbele yako ni Kinyago wa Tabata. Lilonileta kwake ni moja kubwa tu, Mzizima Dabi ndani ya visiwa vya Zanzibar ambayo itachezwa siku ya kesho. Na mara ya mwisho ikumbuke kwamba kati ya Mzizima Dabi kati ya Simba pamoja na Azam, Azam aliondoka na ushindi. Nipo na Tabata hapa, Kinyago wa Tabata atatuelezea kwanza ni anaionaje timu yake toka imeanza mashindano ya Mapinduzi na mechi ya kesho. Kinyago, habari yako?
Ya, shwari, mambo vipi kaka?
Safi, mzima.
Ya, kwa majina naitwa Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago Tabata, mzee wa Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela season 2. Watu wameshazoea kuniita Ubaya Ubwela season 2. Ya, nashukuru kwa swali zuri. Tuna mechi kubwa na ngumu sana kesho. Performance ya timu yetu Simba Sports toka imeanza michuano ya Mapinduzi Cup, kwa kweli binafsi kama Kinyago Tabata naweza kusema kwa namna moja au nyingine naweza kusema imeniridhisha kutokana na baadhi ya timu ambazo nimeziona kule zilikuwa ngumu kwa kweli, tofauti na nilivyokuwa nimezania kwamba miaka ya nyuma iliyo miaka iliyo kadhaa iliyopita tukiwa tunashiriki michuano ile kwa tunaona timu nyingi zinakuwa mchekea mchekea, lakini safari hii zaidi shairi imeonyesha watu wamejipanga, na ndio maana tumeona baadhi ya game zimeisha kwa kufungana magoli machache, moja mawili, lakini miaka ya nyuma ulikuwa unaona mtu anafungwa 4, 5, 3 kawaida. Kwa hiyo safari hii naweza kusema watu wamejipanga, wamejiandaa kwa kweli. Kwa hiyo sisi Simba Sports kesho tuna mechi kubwa na ngumu. Tuko tunakutana na Mzizi, tunacheza mechi ya Mzizima Dabi, Simba na Azam ya majira ya usiku. Kwa hiyo ni kwa mategemeo yangu kutokana na kikosi changu nilivyoona mechi ya mwisho ambapo tulitoka na ushindi wa magoli mawili, pasipo na shaka niona timu ikifanya vizuri, ikipambana. Walipambana japo mwanzo waliweka vijana, baada ya kuona vijana wanataka kutuzoea, benchi la ufundi wakaamua kuweka watu ambao wenye shughuli zao, yani watu ambao mwanzo walikuwa wanacheza vijana ambao hawajaoa, wakaja wakawekwa vijana ambao wameoa, yani watu ambao wameshajipata tayari kwenye football. Mechi ilikuwa nzuri na ngumu, tukashinda goli 2 na tukavuka hatua inayofuata ambayo hivyo kesho tunaenda kukutana na Azam, mpinzani wetu mkubwa na mgumu, naweza kusema Mzizima Dabi. Kwa hiyo wana Simba wa engo zote za pale Zanzibar tunawakaribisha waje waione Simba yao ikipambana na Azam, mpinzani wetu mkubwa na mgumu ambaye ametusumbua tukiwa huku Tanzania bara kwa namna moja au nyingine, mara kadhaa anatusumbua sana, lakini naamini mechi hiyo itakuwa mechi kubwa na yenye furaha, yenye mvuto, kwa sababu ukiangalia mechi ya Benjamin Mkapa walitufunga Azam wakatamba sana, na sisi Simba Sports tunahitaji kuwafunga midomo yao hapo kesho tukiwa kwenye visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo Kinyago Tabata kutoka Tabata niwahakikishie wana Simba nitakuwepo Zanzibar, na pia naomba wana Simba wote ambao wanajiweza, ambao wako Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, kama wana uwezo wa kusafiri kufika pale Zanzibar, wasafiri waende kuiona Simba yetu, na pia mashabiki wa Simba wote ambao wako visiwa vyote vya Zanzibar, tunawakaribisha waje kesho waione Simba yao ikipambana na Azam na ikichukua alama kutoka kwa Azam, kwa sababu kama alitufunga mechi iliyopita kwenye ligi, sasa tunaenda kukutana naye kwenye kombe la Mapinduzi. Naamini aweze kufurukuta Azam. Pasipo na shaka tunaenda kuchukua alama 3 kwa Azam hapo kesho.
Kinyago wa Tabata, wewe umesema kwamba umeridhika na kikosi cha mnyama Simba Sports Club, lakini mashabiki wengi wa Simba Sports Club wameonekana kuto kuridhishwa, kwani wanapata matokeo kwa tabu sana. Wanaona kwamba kocha ameingia lakini mifumo bado. Unahisi wewe sababu ni nini ya kuonekana kwamba kocha bado hajafiti?
Nashukuru sana, swali zuri, kwa sababu wapo mashabiki kweli hawaridhishwi na performance ya timu, kwa sababu toka mwalimu ameingia amekutana hajacheza mechi ya ligi na pala wala hajaenda kimataifa hata mechi moja. Kwa hiyo ndo kwanza tumemkabidhi, ameingia kwenda kucheza Mapinduzi pale na hajaanza na senior team, ameanza na timu ya under 17, under 20, kaanza nao ndo alikuwa amechanganya changanya kama yani kama pilau unavyoona pilau lina nyama kidogo, lina kachumbari na mchuzi kidogo wa nyama pembeni. Kwa hiyo alianza na vijana kutoka chini kwa kusoma mchezo utakuwaje, na baada ya kuona vijana wa kule wa timu pinzani wamekuwa wagumu, wamekaza, ndio kabidi ajaribu kuchanganya changanya kidogo, wakina Mpanzu wakina nani, ndio kama unavyoona tutoka na ushindi wa magoli mawili. Lakini kikubwa tupongeze, tulishinda kuliko tungefungwa tungekuwa hatupo hadi sasa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, wapenda mpira, timu yetu pasipo na shaka ni nzuri tu, lakini mambo madogo madogo ambayo yalikuwa yanahitajika tuyafanye kama klabu au kama uongozi waifanyie klabu au wafanyie timu. Naamini Kutokana na hichi kipindi kifupi cha likizo fupi, viongozi wa Simba watakuwa wameangalia wapi kulikuwa kuna shida, kwa nini Simba Sports uwanja wa Benjamin Mkapa hajautumia vizuri. Takriban mechi kadhaa, takriban mechi 8 hatujatoka na ushindi ambao wana Simba wanalizika nao, na ndio maana sisi mashabiki ambao tunafanya harakati, tunapambana kuhamasisha wenzetu waweze kununua bidhaa za Simba kama jezi na walipie kadi. Kwa hiyo tunafanya juhudi kubwa za kuhamasisha na wao wamehamasika kwa asilimia kubwa. Ukiangalia wamenunua bidhaa za Simba kama jezi, wamelipia kadi, wamefanya bidhaa, wamefanya manunuzi mengi ya klabu yetu. Kwa hiyo na wanajitokeza kwa wingi sana kwenye games, kwenye mechi mbalimbali. Kikubwa mimi Kinyago Tabata niwaombe wachezaji wanapopata fursa ya kucheza waitumie vizuri, kwa sababu wao hawajaja kuuza sura, hawajaja kuzurura kwenye Simba, wamekuja kufanya kazi. Kwa hiyo sisi mashabiki tunaomba wafanye kazi ambayo sisi tumewatuma, wacheze mpira kwa maslahi mapana ya familia yao, pia wacheze mpira kwa maslahi mapana ya klabu yetu Simba Sports. Kwa hiyo niwaombe wana Simba tuwe watulivu, niombe wachezaji wapambane sana kwenye mechi ya kesho. Tunahitaji ushindi sisi wana mashabiki wa Simba, tunahitaji kufurahi, tunahitaji kuendelea kununua jezi za Simba baada ya kuona ushindi na baada ya kuona Simba yetu kufanya vizuri, na pia kikombe cha Zanzibar hichi tunahitaji kukichukua, kikombe cha Mapinduzi tunahitaji kuchukua pasipo na shaka. Naamini kama watajituma, wataamua kuona wao kama wao wanaweza, kama watakuwa tayari wachezaji kutuheshimisha sisi mashabiki, pasipo na shaka tutachukua alama na